Na kwa mtazamo wangu mimi nafikiri Mudathir kwangu mimi alikuwa ndo mchezaji bora wa mechi.
Mudathir Yahya.
Mudathir Yahya. Mudathir Yahya, ukilitazama goli ambalo amemtengenezea jana Msuva halina tofauti na goli ambalo alimsetia Fei kwenye mchezo na Ethiopia. Tofauti ni moja tu. Goli la jana kalitengeneza kwenye half space ya upande wa kulia, goli la siku zile alitengeneza kwenye half space ya kushoto, mpira ukiwa chini akauinua.
Upande mwingine.
Mpira wa jana aliutuliza kwanza kwenye deep freezer, akauinua kwenye volley, akauweka kwenye bapa. Sasa kitu ambacho naweza nikasema kimemfanya Mudathir awe ndo mchezaji nyota kwa mtazamo wangu, kwanza maeneo ambayo alikuwa anayashambulia zile ni half space. Yaani eneo ambalo alilishambulia jana mpaka anatoa assist ni eneo katikati ya mlinzi na center half. Kwenye mpira mkule nafasi hatari zaidi uwanjani zinatengenezwa kwenye maeneo yale. Sio pembeni kabisa wala sio katikati. Sio katikati kwa sababu gani? Kwa sababu katikati kuna mrundikano wa wachezaji wengi. Kwa hiyo uwezekano wa kutengeneza nafasi nzuri katikati ni mdogo. Lakini pembeni ya kiwanja, unapokuwa pembeni karibu na chaki, unakuwa mbali kidogo na goli na engo wakati mwingine inaweza isiwe rafiki. Lakini unapokuwa kwenye half space hauko mbali na goli, lakini pia hauko kwenye eneo ambalo limeshona watu wengi. Kwa hiyo unapoweza kuzitawala zile half space na unapokuwa na wachezaji ambao wanaweza kuzishambulia zile half space, maanake unakuwa unajiweka kwenye mazingira mazuri zaidi ya kutengeneza nafasi nzuri zaidi kwenye mchezo na hata kushinda mechi kama utafanikiwa kufanya hivyo mara kwa mara. Kwa hiyo naweza nikasema kwa mtazamo wangu mimi tulifanikiwa kwanza kuwapunguza makali wale wachezaji funguo Guinea. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza, lakini kitu cha pili naweza nikasema pia mwalimu Morocco alifanya homework yake vizuri. Alibainisha, nafikiri nilimsikiliza jana, kwamba Guinea ni wazuri sana kwenye kushinda zile duels, mipira ya kwanza. Lakini ukimsikiliza kocha wa Guinea, yeye mwenyewe anakiri kwamba Stars walikuwa bora sana kwenye kushinda mipambano yao. Yaani mipira ya juu mingi sana Stars walikuwa wanashinda, kitu ambacho Guinea hawakuwahi kukutana nacho kwenye michezo iliyopita.
Ndio.
Guinea wao walikuwa wanajua kwenye kushinda mipira ya mwanzo wao ni wafalme. Yaani wana dominate eneo hilo, first ball wanazichukua. Wewe utakuja kuwa mtu wa pili au mipira ya pili uje uokote wewe. Lakini jana Stars kwa kiasi kikubwa walilijua hilo na wakafanikiwa kwa kiasi kikubwa pia kwenye hilo, na likapelekea pia kuweza kudumisha hata kile ambacho tulikipata kwenye ule mchezo.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.